Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Mimi najaribu kuwa mstaarabu leo, nimeambiwa mwili wangu uko wazi, nisubirie baada ya kufungulia, niende kuingia maisha mapya. Unataka kuiharibu mudi yangu mapema mapema, yani mapema.
Basi.
Kwa nini hivi?
Basi.
Basi usije basi. Leo kule una shughuli yoyote, naenda na shehe naoa. Kwani wewe nani bwana?
Mimi ni shahidi.
Shahidi gani? Mashahidi watakuwepo kibao na masela wangu kibao. Na Waislamu wenzangu watanisaidia bwana. Wewe vipi wewe? Yaani wewe ubembelezwe?
Kosa langu liko wapi hapo ndugu yangu?
Kosa lako unaongea jambo moja kila siku.
Si kwa ajili ya msisitizo tu ndugu yangu.
Msisitizo gani wakati shughuli leo usiku? Acha na mimi bwana. Usije kwenye shughuli yangu. Basi.
Siendi. Acha akamalize mwenyewe. Acha nimalizie tu sawa. Ila huyu baba huyu. Mungu atalipia hapa na
Bwana Mshenga, nimelazimika nikuite kwa sababu leo ndo ahadi ya ile ndoa ya mdogo wangu.
Naam.
Sasa kuelekea ndoa, kwa sababu ni baada ya futari, nikafikiria kwamba ni vyema nikuite ili nijue kwamba je, tuko sawa mpaka sasa hivi, hakuna mapungufu ya aina yoyote. Unajua uzuri tumeshakuwa ndugu, tunaelekea kuwa ndugu. Kwa hiyo lazima wakati mwingine kama kuna mapungufu kwa upande wenu nyinyi kama waoaji, kama sisi kama waolewa, tunashirikiana kujua hayo mapungufu kuelekea huo muda wa ndoa, je, tuna ya cover namna gani? Ushaelewa? Na ndio maana nimelazimika nikuite kama mshenga, na mimi kama walii wa binti, basi nikasema ni vyema jambo hili tulifahamu mapema.
Sawa, kwanza mimi nikutoe hofu.
Ndio.
Nimebahatika kuongea na mlengwa mida michache tu iliyopita, kwa sababu mara nyingi huwa tunaonana.
Sawa. Ndio.
Nikamuuliza pia kuhusu kujipanga kwake.
Mhm.
Kaniambia nisiwe na shaka, kila kitu kiko sawa.
Aha.
Na kingine labda kuhusu mahari.
Mm.
Nadhani tutapokuja sasa kwa ajili ya kufanya ndoa, basi hata kabla tujafanya ndoa tukakabidhiana, hamna tabu.
Mm.
Yeah, uaminifu tu katika hilo, wala ina tabu.
Basi bila kufikiri pengine ulivyokuja hivi labda pengine umekuja nayo. Mimi kwangu sina tatizo, na kwa sababu umetoa ahadi kwamba mkija basi mtakamilisha kila kitu, sio tatizo.
Yeah.
Mimi katika hilo niko vizuri. Ila tu jambo lingine, kwa sababu sisi tunatarajia kupokea wageni. Kwa upande wangu mimi na watu wachache sana, wazidi wa 5 6 tu, naelewa.
Sawa na kwa
Sasa nyinyi kwa upande wenu, kwa sababu ndo mnakuja sasa, nataka nijue idadi ili nifanye maandalizi hayo.
mimi bwana nizungumze tu, usiwe na shaka kama nilivyotangulia kusema awali, lakini kwa sababu tayari tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani na hizi ndoa ni za usiku, sidhani kama tutataka tufanye pilika pilika kubwa.
Sawa. Ndio.
Kwa mimi mwenyewe almost hatuzidi hata watu 4, 5, kidogo tu, ndoa ni ubani tu na maridhiano wenyewe.
Hamna. Ni kitu kidogo tu, kidogo. Sawa. Sawa.
Tufanye hilo jambo lipite, jambo la kheri li hapa hivi.
Kwa maana hiyo niseme kwamba hakuna mapungufu.
Hakuna mapungufu mpaka sasa hivi.
Mimi kwangu sina mapungufu.
Basi na sisi hatuna mapungufu kwa mujibu wa bwana harusi, hakuna mapungufu yeye.
Basi shekhe wangu lilikuitia hilo.
Basi sawa. Sasa ni saa 2, saa 1.
Mimi nafikiri sasa kwa hilo swala la muda, hilo swala ni kwa sababu nimeuliza idadi ili mkija hapa masuala ya futari tunaandaa sisi huku.
Ndio. Bwana hapana bwana. Kwa sababu mimi nadhani hata sisi wenyewe tulikuwa tumeandaa tayari kule iftari yetu. Acha tufuturwe kama tunaweza kutuandalia juisi, maji ya kawaida tu. Jambo liende kwa haraka ndugu yangu. Tusikutie gharama bwana.
Mnatutia ila bwana ya uchoyo bwana. Sisi hatujazoea mambo hayo bwana.
Hapana ndugu yangu. Sisi tushakuwa ndugu bwana.
Basi sawa. Basi madam mmepanga hivyo kufuturu huko, na basi inshallah katika muda huo mkimaliza, sisi mimi niko tayari na timu yangu, haina shida.
Ndio. Inshallah wala usihofu ndugu.
Haina shida.
Sisi maji juisi inatosha.
Vitu vyote nimeshaandaa. Basi inshallah shehe wangu.
Sawa, sawa. Basi sawa ndugu yangu.
Haya, na ndoa iwe njema.
Mimi acha nikimbie kidogo tukasa.
Haya mashaka zangu, karibuni ndugu zangu.
Asante.
Karibuni mjisikie hapo nyumbani.
Asante sana.
Karibuni sana bwana. Karibuni sana sana sana.
Mbona kina mama hakuna hapa? Hamna hata vigelegele.
Wako uani hapo shaka wangu. Afu kumbuka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa. Sasa wewe.
Na.
Bila shaka una bwana harusi.
Hapana, hapana.
Sio wewe bwana shaka.
So
Chuma hichi hapa.
Bwana harusi ndio wewe? Shikamoo bwana harusi.
Marhaba bwana.
Kweli bwana mkubwa. Kweli mkubwa. Sasa ndugu zangu, Mimi ndo kaka yake.
Ndiyo. Aha, bwana heshima yako bwana.
Ndo mimi bwana.
Ah, ndio bwana shemeji. Ah, bwana wewe mcheshi bwana.
Ndo shemeji yako mtarajiwa.
Taarifa zako nimepewa toka nyumbani. Copyright na unaniminya mkono.
Ana kusogeza ukae vizuri.
Da.
Ndio.
Shemeji yangu umechangamka.
Kachangamka.
Na wengine?
Bwana huyu ni shehe wetu ambaye atakayetuwezesha.
Ndio.
Tumekuja na shehe hapo.
Salamu alaykum bwana. Karibu sana bwana.
Wanamwita Kijiko.
Ah, ndio sawa.
Na huyu bwana mko wangu mimi.
Au bwana? Haya bwana, shehe wangu.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Sasa mimi niseme tu karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Ndio bwana.
Asante.
Nafikiri taratibu muda si mrefu itaanza.
Ita sawa.
Basi kwa mujibu huo naomba kidogo niongee na mshenga, alafu ndugu zangu karibuni kwenye viti.
Asante.
Utaratibu mwingine nitakupeni, sawa?
Asante sana. Ah, limeisha.
Asanteni sana.
Bwana agiza kabisa kiitezo na ubani hapa, moto uwepo.
Asante sana.
Vitakuwa sawa. Tuongee kwanza shehe wangu.
Haya shehe. Shehe yani tumalize mambo yetu bwana.
Haya bwana.
Mambo ya kimila haya.
Tuongee kidogo bwana.
Au nije?
Asante, asante. Asante. Kaa.
Tuongee bwana mshenga.
Sawa.
Tuongee bwana.
Nani? Take care.
Haina shida.
Naam bwana mshenga.
Safi.
Sasa
Kwanza ase, mbona walivyotulia? Hizi ndio ndoa za usiku sasa.
umeona kimya? Sasa shehe wangu, ile mchana walivyokuja mimi shida yangu ilikuwa ungekuja na lile fungu ile mahali ingekuwa ni jambo zuri.
Ndio. Ndio.
Sasa kama saizi hapa ilibidi mnakuja mnamaliza haraka haraka. Unajua nikwambie kitu kimoja. Jambo la mahali ni siri shehe wangu. Sasa hizi mna watu wengi wengi na kwa sio vizuri.
Sisi tuliokuja hapa wote familia, wala mna shaka. Nikutoe wasiwasi tu. Twende tukamalize. Mzigo nao
Sasa ni hivi. Uzuri ni kwamba siwezi kuingia ndani kumuuliza bi harusi masuala hayo mpaka tuwe na chochote, maana tabu nauliza tukabidhi.
nimekuelewa. Nipe dakika moja.
Anakusubiri shehe.
Sawa.
Jambo liko vizuri.
Nenda vizuri.
Okay, sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, yale mambo yetu yale.
Mambo gani mzee?
Yale nani?
Na ni pesa?
Pesa nimekuambia kwa nani?
Yaani ina maana hao hela mbele.
Ah, tulipanga tukuja kuna niko wao kumaliza kila kitu ndugu yangu.
Hebu njoo tuongee kwanza, hebu njoo. Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza ndugu yangu, njoo tuongee. Sasa sikia mzee mwenzangu. Pale ujue kuna vitu vingine nilikuwa naona aibu mbele ya baba mkwe. Mimi milioni 1 nimeitumia.
Umeitumia?
Hapa nilipo na laki hizi 500,000. Kwa hiyo kazungumze naye tumalize shughuli. Hawezi kukataa, tayari tushafika hapa.
Wewe mbona sasa ndugu yangu unatafuta vitu vya ajabu?
Asio ajabu mimi hapa na 500,000. Kwenye milioni 1 mahali 500,000 mtu akatae.
Sasa mbona hujaniambia tangu mara kwanza? Nimekuuliza mara mbili mbili kwa nyumbani.
Najua wote mngekataa, ndio maana nimekuja hapa tubadilishe gia angali.
Okay, acha nikaongee naye.
Mwambie chapu bana, mwambie chapu.
Sawa.
Naam shehe.
Sasa shehe, kuna kajimtihani kidogo kametokea.
Bwana. Nini tena? Kuna mgonjwa?
Hapana.
Kuna mtu amekufa?
Hapana, huu ni bwana harusi. Kiasi alichonacho kidogo kimepungua. Najua tena kuna maandalizi kidogo nyumbani kwa imefanyika.
Sijakuelewa bado nini?
Yaani kiasi cha fedha ambacho kilichotakiwa si milioni 1.
Ndio.
Sasa kumbe yeye katika kukunguta kunguta haraka haraka amechukua 500,000. Nikasema sasa kwa sababu umechukua 500,000 basi sawa, acha niongee na wewe. Kuna 500,000. Tumalize. Hii nyingine tunakumaliziana tu wenyewe akishawana.
Mimi sina shida. Dadangu nitamuelewesha.
Haina, mimi nashukuru Mungu.
Sikia nakwambie. Sikia nakwambie. Kuwa na amani bwana.
Ah, sawa.
Bado sio hela ndogo hiyo.
Ni kweli.
Kama ulivyosema wakioana watamalizana wenyewe, si ndio?
Ndio.
Basi ana shida. Kaka wangu, kuwa na amani.
Sawa. Haya.
Lifikishe.
Ngoja nikachukua.
Njoo na hela bwana.
Nachukua kabisa hela kuja nayo.
Sawa bwana. Sawa bwana.
Hiyo sema nakuja na hela kabisa.
Changamoto ndoa hizi.
Mambo ni mengi sana. Mjomba, mwaka huu mitihani ni mingi kwako. Hapana kabisa. Jambo la heri bwana linaenda na heri.
Ushenga huyu jamani. Acha.
Linaenda sawa lakini.
Kidogo.
Okay, sawa.
Sawa. Haya, chap. Kakubali hiyo 500,000. Lete chap tumalize tu. Hizo nyingine mtaenda kumaliziana wenyewe mkiwa nyumbani.
Asikia huyo mbona anakuja kidogo kidogo, akamwambia nina 300,000.
Ah, sitaki.
Sasa utake kwani unaolewa wewe? Wewe si uko upande wangu?
Unaolewa kitu gani? Yaani kutoka kwenye milioni 1 500,000 bado 300,000.
Sasa wewe unatakiwa upande wangu nisikilize mimi bwana harusi nishachanganyikiwa, hela nimeitumia.
Ila umeitumiaje sasa?
Kamwambie nina 300,000, wewe unapinga kitu gani wakati wewe umekuja na mimi? Wewe tumekuja wote. Ninachokuelekeza mimi ndo mwenzako. Kubali. Vipi huyu jamaa?
Vipi tena?
Huyu baba yenu ananichanganya sasa.
Nini?
Kashaanza kunitoa kwenye reli. Subiri.
Ndio.
Ndio shaka wangu.
Haya.
Kaifa balete bana mfungu hilo jambo tumalize mara moja bana.
Bana, mitihani ya mambo ya binadamu.
Nini tena?
Na binadamu ndo sisi. Sasa kule kwa hesabu pale.
Ndio.
Angalia angalia akakuta kuna 300,000. Ila 200,000 iko kwenye simu. Sasa na yeye haraka haraka akili yake amesahau password. Sasa na 300,000.